Mwenyekiti, naomba nikukaribishe kwenye podium hii ili uweze kuzungumza, na ikikupendeza unaweza ukatambulisha meza yako kuu. Karibu sana.
Asante, asanteni, asanteni sana waheshimiwa viongozi. Kwa sababu wote ambao tumekutana humu, ukiacha wenye kamera na kalamu zao, sisi wengine wote ni viongozi. Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu ya chama, waheshimiwa wenye viti wa mikoa, waheshimiwa wenye viti wa wilaya na majimbo, waheshimiwa wanachama wenzangu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, naomba kabla sijazungumza haya ambayo ninataka niyazungumze, nifanye mambo mawili. Jambo la kwanza ni kutambulisha viongozi walioko kwenye meza kuu. Viongozi walioko kwenye meza kuu wanaongozwa na mjumbe wa kamati kuu ya chama Mheshimiwa Ahobokile Mwaitenda.
Peoples! Peoples! Tuko tayari? Mbona mna sauti kidogo eh? Tuko tayari? Kwa mabadiliko? Sawa sawa.
Asante, asante, asante Hobbs. Vile vile kwenye meza kuu kuna Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa wa Singida Mheshimiwa Omari Athmani Toto.
Makamanda people, Chadema, mko tayari? Nawashukuruni sana.
Kuna mwenyekiti mwingine wa mkoa, mwenyekiti wa mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Nicolaus Mapunda.
Peoples. Mpo tayari? Msiogope. Kunapokuwa na mabadiliko lazima muwe mashujaa. Peoples.
Na vile vile wa mwisho aliyepo katika meza kuu, sio wa mwisho kwa umuhimu, ni Askofu Max Machumu Kadutu, wengi wenu mnamuita Askofu Mwana Mapinduzi.
No hate, no fear, no hate. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe.
Baada ya utambulisho wa meza kuu, naomba nifanye jambo la pili, na jambo la pili ni kuwashukuruni wote kwa kuja hapa kushiriki pamoja nami na wenzangu siku hii ya leo. Mmesafiri usiku kucha mlio wengi, wengine mmeharibikiwa na gari njiani. Nimesikia kwapo waliotoka mkoa wa Mara, Tarime, wapo waliotoka Bukoba, wapo waliotoka Tunduma, wapo waliotoka Mwanza. Mmetoka sehemu mbalimbali za nchi yetu kuja kuwa pamoja nasi katika siku hii ambayo mimi binafsi nafikiri itakuwa siku muhimu sana katika historia ya chama chetu. Niwashukuruni vile vile waandishi wa habari kwa kufika kwa wingi wenu, na kufika kwa wingi huu vile vile kunathibitisha pengine kwamba siku hii sio muhimu tu kwa chama chetu, vile vile inaweza ikawa Siku muhimu sana katika historia ya nchi yetu. Nawashukuruni sana, nawashukuruni sana wote kwa kufika hapa. Nawashukuru wote ambao wametuwezesha wote kuwa hapa. Kuna watu wametuchangia fedha kwa hiari yao. Kuna watu wametusaidia vitendea kazi, usafiri, wametuwezesha kwa namna mbalimbali kuwa hapa. Na wote hao naomba niwashukuru kwa ukarimu wao na kwa majitoleo yao. Ndugu zangu na wanachama wenzangu wa Chadema, tangu mwaka jana chama chetu kimekuwa katika uchaguzi mkuu kichama. Katika uchaguzi mkuu huu, sisi wanachama wa Chadema tumekwisha fanya uchaguzi wa viongozi wetu katika ngazi mbalimbali za chama, kuanzia ngazi ya msingi hadi mikoa, na sasa tunaelekea kukamilisha uchaguzi katika ngazi ya kanda. Mara baada ya kukamilisha uchaguzi wa kanda, tutaingia kwenye hatua ya mwisho ya uchaguzi wa ngazi za kitaifa za chama chetu. Ndugu zangu, naomba nizungumzie misingi ya kikatiba ya uchaguzi mkuu wa chama. Kama inavyofafanua katiba ya chama chetu, uchaguzi mkuu wa chama ni sehemu muhimu ya utekelezaji wa falsafa yetu ya nguvu na mamlaka ya umma inayolenga kutengeneza uongozi unaoweza kumilikiwa, kuhojiwa na kuwajibishwa na umma kwa kutumia vyombo vilivyopatikana kwa utashi wa wengi kupitia chaguzi huru na za haki. Hayo ni maneno ya katiba yetu ya chama. Aidha, kwa uchaguzi mkuu huu, sisi wanachama tunapata fursa ya kuonyesha na kuthibitisha kile ambacho katiba yetu inakiita madaraka yetu ya mwanzo na ya mwisho katika kuamua hatima ya chama chetu pasipo kuingiliwa, kudanganywa au kughilibiwa na viongozi, watawala au wageni. Na hayo vile vile ni maneno ya katiba yetu ya chama. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, mojawapo ya madhumuni kwa mujibu wa katiba yetu ni kuendeleza na kudumisha demokrasia na kujenga sia katika jamii, kubali ushindani huru na wa haki na wa wazi katika uchaguzi. Yote hayo nimeyanukuu kutoka kwenye katiba ya chama chetu. Ili kutekeleza madhumuni haya, katiba yetu imetoa haki kwa kila mwanachama kuchagua viongozi wa chama wa ngazi inayohusika kwa mujibu wa katiba. Aidha, kila mwanachama wa chama hiki ana haki ya kuchaguliwa kuongoza na kuwakilisha chama katika ngazi yoyote kwa kuzingatia masharti yaliyowekwa ya sifa za uongozi. Sasa ndugu zangu, baada ya kuweka msingi huo wa kikatiba, naomba sasa nijizungumze mimi mwenyewe kidogo. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, mimi ni mwanachama na nimekitumikia chama chetu katika ngazi mbalimbali muhimu na zenye dhamana kubwa kwa zaidi ya miaka 20. Nilianza utumishi wangu wa chama kama mkurugenzi wa katiba, sheria na haki za binadamu na baadaye nikawa mwanasheria mkuu wa chama. Aidha, kwa kifupi, nimewahi kuwa mwenyekiti wa kanda ya kati na tangu Disemba ya 2019 nimekuwa makamu mwenyekiti wa chama kwa upande wa Tanganyika. Zaidi ya hayo, Kwa kupitia udhamini wa chama chetu, nimewahi kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa vipindi viwili hadi utumishi wangu bungeni ulipokatishwa katika mazingira ya kikatili kufuatia jaribio la mauaji dhidi yangu la tarehe 7 Septemba 2017. Na kama mnavyofahamu, mwaka 2020 mlinipa heshima ya kuongoza mapambano ya chama chetu kama mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano katika uchaguzi mkuu wa mwaka huo. Ninapenda kuamini kwamba katika nafasi zote hizi utumishi wangu kwa chama chetu na kwa nchi yetu uliwapa ninyi wanachama na wananchi sababu kubwa ya kujivunia. Nje ya utumishi wangu kwa chama chetu, kama mnavyokumbuka, nimewahi kushikilia nafasi ya rais wa chama cha mawakili wa Tanganyika kufuatia uchaguzi wa kihistoria wa Machi 2017 katika kilele cha utawala wa kidikteta wa Rais John Pombe Magufuli. Aidha, katika miaka ya ujana wangu nilikuwa mwanasheria na mwanaharakati jasiri katika masuala ya ulinzi wa mazingira na utetezi wa haki za binadamu, nikiwa sehemu ya chama cha wanasheria watetezi wa mazingira, yaani LIT. Nimewahi pia kuwa mtafiti katika masuala ya rasilimali za asilia katika taasisi ya rasilimali za dunia WRI yenye makao yake mjini Washington DC nchini Marekani. Kwa sababu zote hizi, ninaamini na ninapenda kuamini kwamba ninyi wanachama wenzangu mnaamini kuwa nina sifa za kutosha za kugombea nafasi ya juu kabisa ya uongozi katika chama chetu, yaani nafasi. Asante. Asante, asante. Asante, asante. Asante, nashukuru. Asante, asante. Asanteni. Asanteni. Tuna kazi kubwa ya kufanya. Tuna kazi kubwa sana ya kufanya. Naomba sherehe zetu tuzihifadhi kidogo. Kutakuwa na muda wa kusherehekea. Sasa tufanye kazi kwanza. Naomba nirudie tena niliyoyasema. Kwa sababu zote hizi, ninaamini na ninapenda kuamini kwamba ninyi wanachama wenzangu mnaamini kuwa nina sifa za kutosha za kugombea nafasi ya juu kabisa ya uongozi katika chama chetu, yaani nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa, kama sifa hizo zilivyoainishwa katika ibara ya 10.2 ya katiba ya chama chetu. Aidha, ninapenda kuwajulisheni rasmi kwamba nimeshawasilisha taarifa rasmi kwa katibu mkuu wa chama chetu ya kuondoa kusudio langu la kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti kwa upande wa Tanganyika nililowasilisha tarehe 6 Agosti 2024. Badala yake, sasa nimewasilisha kwa katibu mkuu kusudio rasmi la kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa katika uchaguzi mkuu ujao.
Ndugu zangu na wanachama wenzangu, niruhusuni sasa nizungumze kidogo juu ya urithi wetu kama chama, juu ya urithi tulioupewa na wazee wetu. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, tangu mara baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 kumekuwa na majaribio mengi kutoka kwa baadhi ya wanachama na viongozi wa chama chetu ya kunishawishi kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama chetu. Mara zote nimechukulia ushawishi huo kuwa ulikuwa na nia njema ya kuhakikisha kwamba tunaendeleza na kuimarisha utamaduni wa kubadilisha uongozi na madaraka ya uongozi ndani ya chama chetu uliowekwa na viongozi wakuu waanzilishi wa chama chetu, yaani Mzee Edwin Isaac Mbiliyewi Mtei, marehemu Mzee Bob Nyanga Makani. Wazee wetu hawa walikuwa wasomi waliosomeshwa katika mila na desturi za kisiasa za Kiingereza. Bila shaka walikuwa wanafahamu na walizingatia funzo la kutong'ang'ania madaraka lililotolewa na Oliver Cromwell kwa wabunge wa Uingereza mwaka 1653 wakati wa vita kati ya wafuasi wa bunge na wafuasi wa mfalme Charles wa kwanza. Hilo funzo la kutong'ang'ania madaraka kwa maneno ya Oliver Cromwell lilikuwa hili. Oliver Cromwell alikuwa mwanamapinduzi wa miaka hiyo wa Uingereza. Aliwaambia hivi wabunge waliokuwa wameng'ang'ania kukaa bungeni bila uchaguzi. Alisema maneno yafuatayo: mmekaa hapa kwa muda mrefu sana kwa mazuri yoyote ambayo mmekuwa mkifanya. Ondokeni, nasema, ili tumalizane nanyi. Kwa jina la Mungu, nendeni zenu. Kwa sababu ya ufahamu wao wa historia hii, Mzee Mtei na Mzee Makani hawakutaka kukaa madarakani mpaka watakapolazimishwa kuondoka kwa aibu. Waliandaa utaratibu wa kuondoka madarakani kwa hiari yao na kwa kutumia taratibu za kikatiba. Kwa msiokuwa na kumbukumbu za urithi wa wazee wetu hawa, Mzee Mtei alitumikia wadhifa wake wa mwenyekiti wa chama taifa kwa kipindi kimoja tu cha miaka 5 na alistaafu uongozi mwaka 1998 akiwa na umri wa miaka 66. Kama ambavyo ameeleza katika kitabu cha historia ya maisha yake kutoka mchunga mbuzi hadi gavana, mara baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 95, huku akiwa na umri wa miaka 63, Mzee Mtei alitambua haja ya alichokiita damu changa na mpya, yaani waliokuwa wabunge wa Chadema ambao hawakuwa wajumbe wa kamati kuu, kuchukua dhamana ya uongozi wa chama. Hivyo alianzisha mchakato wa mabadiliko ya katiba ya chama ili kuwezesha damu changa hiyo kuwa wajumbe wa kamati kuu wa moja kwa moja. Na hivyo ndivyo ilivyotokea kwamba Mzee Bob Makani aliyekuwa katibu mkuu mwanzilishi wa Chadema alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama, huku makamu mwenyekiti Dr. Willibrod Slaa. Ni wangapi huwa tunafahamu kwamba Slaa alikuwa makamu mwenyekiti wa chama hiki? Narudia hiyo sehemu.
You are running out of capital if you are trading with a broker.
Hivyo ndivyo ilivyotokea kwamba Mzee Bob Makani aliyekuwa katibu mkuu mwanzilishi wa Chadema alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama, huku makamu mwenyekiti akiwa Dr.
If you trade with a prop firm like Funded Next, you can get 15% of the profit you make in the Funded Next challenge. That means you start earning from the beginning. These are the features you will not find anywhere else. Try out Funded Next today.
Willibrod Slaa badala ya Mzee Brown Ngwilulupi, na katibu mkuu akiwa Dr. Aman Walid Kaburu akichukua nafasi ya Mzee Makani.
Hata leo Yesu aseme Adam ajojua nini? Niko na mbingu, lakini chakula mimi sinaga, gari mimi sinaga, nyumba mimi sinaga, bado nitampenda.
Kwa upande wake, Mzee Bob Makani alishikilia madaraka ya mwenyekiti wa chama kwa kipindi kimoja vile vile hadi mwaka 2003 alipostaafu na nafasi yake kuchukuliwa na mwenyekiti wetu wa sasa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe.
Sitabadilisha kwa sababu sikuangalia mkono wa Yesu kuokoka, niliangalia moyo wa Yesu kuokoka. Sikuangalia mfuko wa Yesu kuokoka.
Niliangalia moyo wa Yesu.
Nafasi ya katibu mkuu ilichukuliwa na Dr.
Kwa hivyo sijui kama mfuko wake ulikuwa na kitu ama haukuwa na kitu.
Slaa, huku Dr.
Mimi niliokoka kwa sababu ya moyo wake.
Kaburu akipandishwa cheo na kuwa makamu
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
mwenyekiti.
Kwanza ndugu yangu akauliwa siku ya harusi.
Ndugu zangu na wanachama wenzangu,
Tunapiga picha ile, mchungaji ametoka kuja, Alshababu wakaingia wakashika ule binti wakampania mguu, wakaingiza jora sehemu za siri.
ni muhimu kusisitiza kwamba mabadiliko yote haya ya uongozi wa juu wa chama yalifanyika kwa njia ya uchaguzi kwa mujibu wa katiba ya chama.
Hapo ndipo shangazi yangu alikufa kwa sababu ya wokovu. Hapo ndipo mamangu alikufa, alikatwakatwa na msumeno kwa sababu ya wokovu. Hapo ndipo huduma yangu mpaka leo iko.
Haijatokea katika historia yote ya chama chetu
Tunateswa
Okay.
kwamba uongozi wa juu wa chama chetu umetolewa kwa mwanachama yeyote kama zawadi au fadhila kutoka kwa kiongozi au viongozi walioko madarakani.
lakini tunaongezeka. Napenda sana kitabu cha Exodus cha Kutoka, kinasema kwamba wana wa Israeli walikuwa na teswa lakini walikuwa wanaongezeka. Somalia bado mateso imejaa, ndugu Davista, tunateswa kila kitu, wachungaji wanauawa, Wakristo wanauawa, lakini Mungu naye kwa njia zake anatuongeza.
Huu ndio urithi wa wazee wetu na waanzilishi wa chama chetu tunaopaswa kuuenzi na kuuendeleza.
Tumeanza shule yetu ya Kikristo sasa, wamekataa kusomesha watoto wetu.
Kwa sababu hiyo, mwanachama wa Chadema au mtu mwingine yeyote anayeona ajabu au anayechukizwa au kukwazwa na uamuzi wangu wa kutangaza nia ya kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama chetu atakuwa ama hajui au amesahau au hataki kuenzi na kuendeleza urithi tulioachiwa na wazee wetu Edwin Mtei na Bob Makani wa kuachiana madaraka ya uongozi ndani ya chama kwa njia ya chaguzi huru na wa haki.
Tumeanzisha shule ya Kikristo iko mpaka darasa ya 4. Na mimi nitafanya kazi bado Somalia. Nitapenda Somalia. Watu wengi wa Adam hasutoroke ughaibuni uende nchi fulani uende. Hapana, mimi mwito wangu wa kwanza kabla ya kuhubiri hata makrusedi ni Somalia. Mimi ni baba ya Wasomalia waliookoka na sitaacha hiyo jina. Nitawasaidia Wasomali wote wameokoka wasipitie kile ninachopitia. Haina haja mimi nimepitia kubebwa na majeneza na nini. Sasa Mungu amenibariki, Msomali aokoke na nimwambia ati hata wewe pia pitia jeneza. Hapana, nitahakikisha ile uchungu mimi nimepitia hajapitia.
Amen.
Naomba nirudie tena.
I want to be a bridge for them.
Amen.
Kwa sababu hiyo, mwanachama wa Chadema au mtu mwingine yeyote anayeona ajabu au anayechukizwa au kukwazwa na uamuzi wangu wa kutangaza nia ya kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama chetu atakuwa ama hajui au amesahau au hataki
Ile milango ndogo Mungu amenipa niwape, wasilale hata njaa. Yaani wakiokoka waanze kuvaa suti. Mimi nilivaa nguo moja miezi 11, sitai sahau kanzu, mpaka ikachafuka, mpaka nikasahau rangi gani, mpaka ikawa na chawa. Lakini leo Msomali akiokoka hatavaa kanzu moja, nitamnunulia suti.
Amen.
I want to be a bridge for them.
kuenzi na kuendeleza urithi tulioachiwa na wazee wetu Edwin Mtei na Bob Makani wa kuachiana madaraka ya uongozi ndani ya chama kwa njia ya uchaguzi huru na wa haki.
Na kama kuna Msomali anasikiza, najua kuna Wasomali wanafuatia Davista, I am here for you, muokoke. I will stand with you. Mungu ameniokoa, amehakikisha mimi ndio nimetangulia kusudi niangalie nyuma nije niwachukue. Na Wasomali nataka msikize, na wapenda na roho yangu yote, nitawahudumia na roho yangu yote, and I will support you.
Mtu wa aina hiyo anatakiwa kuelimishwa au kukumbushwa juu ya urithi wetu huu,
Kile nimepitia hamtapitia, in Jesus
Amen.
na kwa
mighty name.
Amen.
vyovyote vile asiruhusiwe
Amen.
Mtumishi wa Mungu, kuna sehemu ambayo sisi tulitazama
kutuletea utamaduni tofauti katika kubadilishana
Yes.
ushuhuda,
madaraka na
Yes.
na kwetu hapa kuna sehemu ambayo ulianzia, haukuanzia mwanzo kabisa.
uongozi katika chama chetu.
Kuna ile moment ambayo ya kwanza kabisa ambayo Yesu alikutokea ukiwa msikitini.
Ndugu zangu na wanachama wenzangu, haikuwa
Yes.
Yes.
rahisi
Yes.
Hem, turudi hapo tuelezee
kwangu kufikia uamuzi wa kugombea
Turudi ujue
vizuri.
nafasi ya mwenyekiti wa chama chetu.
Yesu kwanza hakunitokea kuanzia msikitini.
Tangu mwaka 2015
Wacha nirudi nyuma kidogo.
Itakuwa vizuri.
vishawishi vya kunitaka kugombea nafasi hiyo vilipoanza hadi miezi michache iliyopita,
Aliyenifanya kitu cha kwanza niliyokutana naye cha kinaitwa Kikristo ni binti.
Ilikuwaje?
Binti huyu mimi mpaka leo simjui, na nimeshamuota kwa ndoto, mpaka leo simjui, lakini na park gari ofisini, akaja ile mimi nafungua mlango natoka, akaniambia ustadhi.
nimesema mara kwa mara hadharani na faraghani kwamba siko tayari kugombea nafasi hiyo. Ili kuondoa mashaka yoyote juu ya msimamo wangu huo, tarehe 6 Agosti ya mwaka huu niliwasilisha rasmi kusudio langu la kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti ambayo nimeitumikia tangu uchaguzi mkuu wa chama uliopita wa mwaka 2019.
Walikuwa wananiita ustadhi, ndio jina ya kazini pale, wengi walikuwa wananiita ustadhi, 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 kama nickname. Sasa akaniambia ustadhi, Yesu Kristo anakupenda kwa Kisomali. Nikastuka, huyu kafiri kametokea wapi?
Kwa vyovyote vile, kubadili msimamo wangu unaojulikana wazi na kwa muda mrefu kunadai majibu ya swali la kwa nini.
Sasa ilikuwa naendesha gari ya babangu siku hiyo. So gari ya babangu ni gari ya babangu tu, ni mzee mzee, ina kamba hapa, nikikwama pale yote. Ilikuwa sijui kama unakumbuka gari ilikuwa inaitwa Safi. Ba mzee alikuwa na gari inaitwa Safi ya kitambo,
Sawa sawa.
Swali hili ni halali na halina budi kujibiwa kwa ukweli na kwa
alafu ikaja SsangYong, alikuwa na gari mbili, siwezi sahau tena.
Sawa.
ufasaha.
Sasa ile Safi ya kitambo kidogo, nikashika ile kamba nikainua, nikaambia yule mtoto, huna adabu.
Nitajaribu kufanya hivyo kwa kadri ya uwezo wangu.
Nakumbuka vile nilimwambia, huna adabu wewe, hata usalimii mtu, unakuja tu ati ustadhi Yesu akupenda.
Ndugu zangu na wanachama wenzangu, tupo katika mazingira mapya katika siasa za nchi yetu.
Kakaniambia pole, kakanipa mkono. Sasa si nimefungua mlango, kako hapo kamesimama, kamenipa mlango mkono, nikakashika, nikatoka dogo kama miaka 9 kama sijakosea, na gesi.
Tangu mara baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, nchi yetu imeingia katika kipindi cha kipekee kabisa katika historia yake.
Nikafunga ile mkono wake na steering na kamba na steering, katoka nje, kamsukuma, nikatoka nje, nikazunguka kwa mlango ile sasa, nikaanza kubani ile mlango, na ujue mkono wake uko wapi?
Hiki ni kipindi ambacho wataalamu na wasomi wa siasa za Tanzania wamekiita utawala wa kiimla usiokubali ushindani wa kiuchaguzi.
Ako nje na mkono iko imefungwa kwa steering. So nikahakikisha nimemvunja,
Okay.
Hiki ni kipindi ambacho kimetawaliwa na siasa za kidhalimu za matumizi ya vyombo vya mabavu vya dola, mauaji,
na nikaambia kwenda huko, kafiri mkubwa, na nikafungua kamba akiwa na maumivu akaondoka. Huyo ndio mtu wa kwanza nilikutana naye Mkristo.
Sawa.
utekaji na upotezaji wa wapinzani wa kisiasa
Ndio Bwana akaanza kunigusa kwa upande wa Ukristo. Bwana akawa ananigusa ananigusa, ninaanza kuingia hamu ya Ukristo.
unaofanywa na chama tawala na serikali yake.
Ukiangalia cha Qur'an mara nyingi nilikuwa nasoma Suratul Maryam, nikitazama Suratul Maryam.
Ni kipindi ambacho vyombo vyote vya dola, yaani majeshi, vyombo vya utawala,
Mwezi wa Ramadhani sasa, ndugu yangu Davisa, mwezi
Ndio.
mahakama na vyombo vya propaganda vinatumika wakati wa uchaguzi kuhakikisha kwamba hakuna ushindani wowote wa maana kwa Chama cha Mapinduzi.
wa Ramadhani kuna kitu inaitwa tahajjud. Tahajjud manake ukishamaliza kuswali tarawehe, mwezi wa Ramadhani wana swala tano: subhi, dhuhuri, asri, maghrib, isha.
Utawala wa kiimla usiokubali ushindani wa kiuchaguzi ulijidhihirisha kwa mara ya kwanza kwenye uchaguzi wa vijiji na
Lakini kuna katarawih pale inaitwa tarawih, ambayo sasa wanaendelea kuomba, ina maraka zake na kila kitu, sitaki kueleza hiyo.
Ya usiku ile.
mitaa wa mwaka 2019.
Ya usiku umepata.
Kama mnavyofahamu, katika uchaguzi huo utawala wa Rais John Pombe Magufuli kwa kutumia udhibiti wake wa mfumo mzima wa uchaguzi ulihakikisha kwamba karibu wagombea wote wa vyama vya upinzani wanafutwa kwa madai ya kukosa sifa za kuwa wagombea.
Ukishamaliza ile, kuna watu wanabaki kitu inaitwa tahajjud, ni kukaa na kumtazamia Bwana, like meditating. If I'm not using a bad word, it's like meditating. Tahajjud, umekaa pale kutafakari na kuomba na kufanya nini. Normally baba yangu alikuwa na tabia, akitoka kwa msikiti wake anakuja kunichukua, na mara nyingi alikuwa ananikuta kwa tahajjud.
Matokeo yake, wagombea wote wa CCM walihesabika kuwa wamechaguliwa bila kupingwa, na hivyo kuifanya nchi yetu kutawaliwa na viongozi wasiochaguliwa kabisa na wananchi kwa mara ya kwanza katika historia yetu kama nchi huru.
Mwezi wa Ramadhani baba alikuwa anapenda sana tukule kama family nini, unajua tulitawanyika tukiwa wadogo kwa sababu ya masomo, na mzee aliruhusu saa amezeeka, alikuwa anapenda mambo ya family, so alikuwa anaingia nikiwa tahajjud, najitoa kwenye tahajjud na salamu.
Ndugu zangu na wanachama wenzangu,
Wale ambao wanaelewa, sitaki kueleza zaidi.
mafanikio hayo ya kuiba uchaguzi wote wa vijiji na mitaa yaliufanya utawala wa Rais Magufuli kufanya maovu makubwa na mabaya zaidi
Haya, ndio hiyo kusalimia malaika, mzee ananichukua. So siku hiyo nikasikia steps, nikajua ni mzee.
Sawa.
Kwa hivyo nikajitayarisha kujiondoa kwa tahajjud, nikasikia mwangaza mkubwa, na ndio nikasikia Adam Haji, innani uhibbuk, Adam Haji, mimi nakupenda.
katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Magufuli alipofariki dunia mwezi Machi 2021 na nafasi yake kuchukuliwa na Samia Suluhu Hassan, watu wengi walidanganyika na ahadi zake za kufanya mabadiliko ya kiutawala ili kuondokana na maovu ya
Na nikastuka kuangalia, hakuna mtu, hakuna mwangaza, hakuna chochote. Nikakimbia kwa mama.
Ndio.
utawala wa Magufuli.
Nilikuwa ninaweka siri nyingi sana na mama, nilikuwa mtu wa mama mimi.
Lugha ya maridhiano ikatawala mjadala
Oh, sawa.
Yaani hata mtaani nilikuwa inajulikana tu, mama akienda dukani ndio huyo, tuko sote tunaenda, nikiwa nimemshika
wa kisiasa. Hata hivyo, licha ya ahadi zake, hakuna mabadiliko
Mko pamoja.
hivi. Nilikuwa napenda mamangu sana.
yoyote ya maana yaliyofanyika.
Sawa.
Alafu alikuwa mdogo sana kwa babangu, babangu alikuwa mzee,
Katiba ya nchi yetu imebaki vile vile ya miaka yote.
Oh.
so yeye alikuwa anatuelewa, alikuwa mdogo.
Sheria za uchaguzi na mfumo mzima wa uchaguzi umebaki vile vile wa miaka yote.
Mamangu aliolewa akiwa na 9 years.
Oh, sawa.
Somalia huko anaoana tu wakiwa wadogo
Watendaji wa serikali waliosimamia chaguzi
Mdogo
sikosa.
zote za nyuma na kuzivuruga ni
sana, 9 years. Sawa.
Hata Prophet Muhammad alioa akiwa na 9 years, so anafuata barabara ya Prophet Muhammad.
wale wale. Vyombo vya ulinzi na usalama vilivyotumika kuumiza vyama vya
Sawa.
Sasa mama alikuwa kama rafiki mkubwa sana,
upinzani na viongozi na wanachama wao,
Sawa.
alikuwa atuchapi ovyo ovyo kama baba.
kukandamiza raia na kuhujumu chaguzi za nyuma havijabadilika kwa namna yoyote.
Baba anatutandika tu hata bila sababu, yaani alikuwa atupeleka kijeshi, lakini mama alikuwa ni yule anawatetea nini, anawapenda.
Mauaji ya kisiasa, utekaji nyara na upotezaji watu na matumizi mabaya ya mfumo wa kimahakama yamerudi kama ilivyokuwa wakati wa Rais Magufuli.
So mimi nikaenda nikamweleza mama, mama akasema nimerogwa kwa sababu nimesoma kushinda watu, so majirani wameamua
Ah.
Na kama ambavyo
niroge.
Ile hali iliyokutokea uliyomweleza.
uchaguzi wa vijiji na mitaa wa
Sawa.
Akaniambia hilo jini limekutokea.
mwezi uliopita umethibitisha, utawala wa Samia
Ndio.
Hakuna Qurani mzima pale Allah ametokea mtu wala Muhammad, hakuna.
nao ni utawala wa kiimla
Sawa.
So hatujui kama Yesu anatokeaga wapi.
usiokubali ushindani wa kiuchaguzi.
Mimi ndio huyo kwa mganga kurushiwa mchele falaki, kutoka hiyo usiku ukuta wangu imepasuka nyumba, na niko kwa dream
Kwa kifupi, kama kauli mbiu yake mwenyewe inavyoashiria, Samia Suluhu Hassan
Sawa.
trust, wanaita trust, na mtu ameingia
ameendeleza kazi ya John Pombe Magufuli.
Sawa.
na upepo mkubwa umeingia ukapiga Biblia ikaanguka Suratul Maryam, na yule bwana akaniangalia kwa huruma nyingi na upendo nyingi.
Kama ambavyo nimesema kwingineko, tofauti pekee ya utawala wa Samia na ule wa mtangulizi wake inaelekea kuwa ni jinsia zao tu.
Mpaka leo nikivunjika moyo nakumbukaga hiyo sura, ilikuwa imejaa upendo sana, upendo sana.
Okay.
Na wacha mimi nikuambie Davista, wewe ni mtu wa YouTube, mtu yoyote utakayemuuliza Yesu anakaa vipi na akueleze vile anakaa, hajawahi muona Yesu.
Ndugu zangu na wanachama wenzangu,
Oh.
Sijui mimi, lakini mimi Mungu amenijalia sana na amenipa neema ya kutokewa na Yesu.
utawala wa aina hii unahitaji mbinu tofauti kukabiliana nao na kuushinda.
Yesu vile yuko, akili yetu ya kibinadamu haiwezi chora ati ana pua ndefu, mdomo
Narudia tena, utawala wa aina hii
Huwezi.
anatokea like something, una feel huyu ni Mungu na because you are, ni spirit yako ndo inamuona Yesu, si wewe.
unahitaji mbinu tofauti kukabiliana nao na kuushinda. Maridhiano yameshindikana. Sasa tunahitaji
Spirit.
It's a spirit ambayo ndo inamuona in the spiritual realm.
kurudi kwenye hoja za msingi: katiba mpya ya kidemokrasia, mfumo mpya wa uchaguzi wenye tume huru na sheria bora za uchaguzi, haki kwa watu wote.
Yesu hakujiki na flesh. Unaona ile huruma yake, unaona ile upole yake, lakini ati ako na pua, ako na jicho moja liko juu, ako na hii nywele yake sijui imelala.
Kama ambavyo kamati kuu yetu imeelekeza, kauli mbiu yetu kuanzia sasa inatakiwa kuwa no reform, no election.
Wachana hiyo story bwana, hakuna kabisa hiyo story ati nimekutana na Yesu nywele zimelala zimefika hapa sijui vipi.
Bila mabadiliko hakuna uchaguzi.
Hizo ni story bwana.
Sawa.
Watu wanaangalia movie imeaktiwa na Muitaliano wanafikiria ni Yesu.
Ili kutekeleza msimamo huu mpya kwa ufanisi,
Huyo ni Muitaliano ametuchorea picha ya Yesu.
Sawa.
Yesu unamuona spiritually, he is in spirit.
ni lazima tuinue ari ya mapambano ya wanachama, viongozi na wafuasi wetu na ya wananchi kwa ujumla wao.
So unaabudu in spirit na unamwona Yesu in spirit. Yani unasikia huruma zake, unasikia upendo wake, unasikia mwangaza mkubwa.
Hili litakuwa jukumu la kwanza la uongozi mpya wa chama chetu.
Yani you feel you are in his presence, you feel it in your spiritual realm.
Sawa.
Na akanitokea pale na upepo ukapiga Suratul Maryam. Haya, siku ingine nikaota ya kwamba Bwana, Ninaoga na maji mengine mekundu sana, mekundu.
Ndugu zangu na wanachama wenzangu, Mahali ambapo Samia Suluhu Hassan ameifikisha nchi yetu na jukumu la kupigania hoja za msingi nilizozitaja, kunahitaji aina mpya ya uongozi na mbinu mpya za mapambano.
Kuangalia upande huu nikakuta ule binti yule yule nilimvunja vunja, naye anaoga, na akaniambia hii ni damu ya Yesu Kristo inakusafisha. Na tulikuwa tuoga naye tunakuwa wasafi wasafi kwelikweli, na watu wengine wanaoga na maji ya kawaida na wako wachafu. Akaniambia ni damu ya Yesu Kristo.
Kwa bahati nzuri, katiba yetu ya chama imetupatia mwongozo wa aina ya uongozi unaohitajika katika hatua hii ya sasa ya mapambano ya
Naona sasa. Okay. Na kitu kingine ambacho Mungu amenisaidia ni wakati familia yangu imekaa chini na ikaniambia kwamba sasa wewe hii hali uko nayo lazima uende hija.
Oh.
kidemokrasia.
Meka uende huko ukamlilie Mungu kwa sababu umerogwa sana wewe.
Kwa mujibu wa katiba yetu, hatua hii ya sasa inahitaji kiongozi mwenye historia ya uadilifu na kukubalika na jamii.
Huyu mtu aache kukutokea kila siku. Yani okay, nawaelewa kwa sababu kwao hakuna mtu Mungu hutokea. Hata mimi kipindi nilikuwa sielewi, nakubaliana na wao, nimerogwa. Sasa hii ndo naelewa. Sasa nimeenda hija, nimerudi bwana.
Narudia tena maneno ya katiba yetu.
Nimepanda Emirates, nimelala bwana. Kwa sababu ya kuchoka. Unajua ukienda hija, rafiki yangu, siku moja uniulize nitakwambia nimeenda mara kadhaa.
Hatua hii ya sasa inahitaji kiongozi mwenye historia ya uadilifu na kukubalika na jamii.
Kuna kukimbia katikati ya milima miwili, Safa na Marwa, unakimbia. Kuna kuzunguka Alkaaba mara 7 na mko mamilioni ya watu.
Ninapenda kuamini kwamba historia ya uadilifu wangu na kukubalika kwangu na jamii ya Watanzania inajulikana wazi na Watanzania walio wengi.
Kuna pahali pa kurusha jiwe kulaani shetani na mko mamilioni ya watu. Usifikiri tunaenda kukaa hivi tunaangalia movie, ni kazi. Kuna kuchinja, kuna kubadilisha nguo, kuna kazi nyingi sana bwana.
Aidha,
Sawa.
Sasa nimechoka, nimelala, nikaota ndoto bwana.
hatua hii ya mapambano ya kidemokrasia inahitaji kiongozi aliyeonyesha kwa maneno
Mimi ndo huyo, mimi ni ndege ndogo. Unasikia bwana?
Ndio.
ya katiba yetu, kwa tabia na mwenendo, uzalendo wa kupenda na kutetea nchi yake, na aliyethibitisha kuwa na msimamo wa kuaminika.
Nimepanda juu, jua likanichoma bwana, mbawa zangu zote zikafa. Sasa niko kwa Emirati nimelala sasa, ndege mbawa yangu imekufa, jua imechoma mbawa yangu yote imeisha. Mimi ndo huyo naenda chini nakufa.
Narudia, hayo ni maneno ya katiba yetu.
Sasa niko juu ya hewa, siwezi enda juu, mbawa imesha katika katika, naenda chini.
Kiongozi aliyeonyesha kwa tabia na mwenendo uzalendo wa kupenda na kutetea nchi yake, na aliyethibitisha kuwa na msimamo wa kuaminika.
Wacha nipige nduru. Kumbe watu wanasikia, na ni kwa ndoto nimepiga nduru. Sasa yule binti yule yule na yeye pia ni ndege, ndege ndogo, akanifuata hapo
Sawa.
Hapa pia ninaamini kwamba uzalendo wangu na msimamo wangu umepimwa na kuthibitishwa katika mapito na majaribu mengi ambayo nimepitishwa
akaslide, akaniambia tulia. Alafu tai ikaja ikaweka mbawa zake, nikakaa juu ya tai. Wow! Alafu yule binti akaniambia huyu ndio Yesu.
Okay.
katika takriban miongo mitatu ya maisha yangu ya utetezi wa haki za
Nikastuka kwa usingizi kuangalia ndege mzima inaniangalia. Ilikuwa
Wanakuangalia,
wananchi wetu na
embarrassed.
wanakushangaa, umepiga kelele.
rasilimali za nchi yetu.
Ule jirani yangu akaniambia, alikuwa nafikiri mtu wa Mombasa Mombasa hivi, akaniambia kwa Kiarabu, yani akanieleza hivi nikitafsiri, yani wallahi billahi, wewe umeenda Meka lakini dhambi zako hujasamehewa.
Kwa sababu hizo, ndugu zangu na wanachama wenzangu, ninapenda kuamini kwamba baada ya zaidi ya miaka 20 katika utumishi wa chama na wa nchi yetu katika dhamana kubwa za
Huwezi ota vibaya hivi na umetoka Meka.
Umerudi na dhambi.
uongozi, mimi nina sifa hizo mahususi na nyingine zilizotajwa katika katiba
Unajua usipomjua Yesu kuna vitu huwezi elewa,
Ni kweli.
yetu ya chama.
lakini twamshukuru Mungu.
Amen.
Ninapenda kuamini kwamba kwa sifa na sababu hizi nina nafasi nzuri zaidi ya kuongoza
Kwa hivyo hizo vitu matukio ndo ndugu Davista zilinichochea sana mimi kuokoka na kumkubali Yesu Kristo.
Okay, sawa.
mapambano ya kidemokrasia kwa ufanisi mkubwa endapo ninyi wanachama wenzangu mtanipatia dhamana ya kuwa mwenyekiti wa taifa wa chama chetu.
Baada ya kuokoka kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikutokea. Mojawapo ni kwamba kuna watu walimteka mtoto wako kwa ajili ya kuwa wewe mwenyewe.
Hiyo inajulikana mpaka na serikali.
Tuelezee ilikuwaje?
Vile ambavyo ilikuwa, mimi nilikuwa nimeenda kuhubiri Nairobi kwa Apostle Martin Suna, ndio nilikuwa nimeenda kuhubiri kule, na siku ya Ijumaa nikaambiwa na mfanyikazi kuna gari imeingia na imeteka mtoto, na vile ambavyo ilikuwa ni kwamba walikuja wakampigia dada ya mke wangu simu
Ndugu zangu na wanachama wenzangu, sasa naomba mniruhusu nizungumzie swala la ukomo wa madaraka. Ili kuweza kutekeleza majukumu yanayodaiwa na mazingira ya sasa ya mapambano ya kidemokrasia, tunahitaji kuimarisha chama chetu katika maeneo
Sawa.
kuuliza kama tupo,
mbalimbali muhimu.
Ndio.
na dada ya mke wangu akawaambia kama sijakosea vile ametueleza hatupo.
Kwanza, tunahitaji kufanya maboresho katika katiba ya chama chetu.
So wakaingia ndani, mfanyikazi akauliza mnafanya nini?
Chama chetu kimekuwa kikubwa sana.
Wakasema ya kwamba wao wamekuja kuangalia umeme.
Hakuna tena hofu ya kukosa viongozi katika ngazi
Sawa.
Akamwambia umeme uko sawa?
mbalimbali za uongozi wa chama.
Akaambia hapana, tuletee ufunguo, kuna kale kasanduku ka umeme yangu ilikuwa unafunga na weka ufunguo kale, tuletee ufunguo.
Michuano mikali ambayo tumeishuhudia katika chaguzi za chama zinazoendelea ni ushahidi tosha kwamba chama kimekuwa.
Sasa binti wa nyumba kwenda kuleta ufunguo, wakamchukua mtoto wangu wa kiume ambaye alikuwa mwaka moja
Katika mazingira haya,
Mdogo kabisa.
mdogo.
Sawa.
hatuna budi kurudisha tena utaratibu wa kikatiba wa ukomo wa madaraka katika chama tuliokuwa nao katika miaka ya mwanzo ya chama chetu.
Sasa binti alijuaje? Huyu msichana Precious ambaye saizi ako form 3 alianza kulia, akasema hawataki mimi nipande gari, kwa sababu zamani kwenda kanisani walikuwa wanakuja kuchukuliwa na gari.
Kuweka ukomo wa madaraka katika uongozi wa chama sio tu kutaondoa uwezekano wa viongozi wa chama kung'ang'ania madaraka, bali pia kutawezesha kujengeka kwa utamaduni wa kuandaa viongozi wapya wa chama wa kila kizazi.
So huyu mdogo akafikiria ndugu yake anapelekwa kanisani, yeye ameachwa. Akaanza kulia, wameniacha nisiende kanisani. Ndio mfanyikazi kuja kustuka, anastukia gari lishaondoka, hata analifukuza. Jamani, alikuwa dada wa mashambani huko, badala hata ripoti ameanza kufukuzana na gari, hata hajui gari limeenda wapi.
Ndio, ndio.
Yeye amefuata barabara ile kupani kucha. Ndio sisi tukakimbia tena mpaka kule, tukapiga ripoti polisi.
Utaratibu huu utawezesha pia kupatikana kwa mawazo mapya na mbinu mpya katika uongozi na uendeshaji wa chama kwa vizazi vijavyo ili kuhakikisha chama kinaendelea kukua na kuimarika.
Tumepiga ripoti polisi bwana. Tulipopiga ripoti polisi, mimi na mama tunarudi nyumbani, mama akapokea simu, kaambia mwambie Adam hatasing'ang'ane kwenda polisi, tunaye mtoto
Sawa.
Hii ndiyo ilikuwa ndoto ya Mzee Mtei
na tunamrudisha mpakani.
Sawa.
wakati anajiandaa kung'atuka kwenye madaraka yake ya mwenyekiti mwanzilishi wa Chadema.
Nikastuka sana, nikajua ameenda. Na baada ya masaa 3 babangu akapiga, alikuwa hai, alipiga simu kwa mke wangu akasema, mwambie Adam Haji, huyu mtoto nitamlea mimi na nitamsababisha amuue, sitamuua mimi, atauliwa na mtoto wake wa kuzaa.
Ukomo wa madaraka utapunguza sana, kama sio kuondoa kabisa, upambe na uchawa unaoshamiri pale viongozi.
Okay.
Naomba kurudia.
Tutamharibu kichwa, tutambrainwash, tutamfanya kila kitu.
Ukomo
Na alikuwa anawania na tuweke uadui kati yake.
wa madaraka utapunguza sana, kama sio kuondoa kabisa, upambe na uchawa unaoshamiri pale viongozi wanapong'ang'ania madaraka katika mazingira yasiyokuwa na ukomo wa madaraka.
We lost hope. Nakumbuka mama alikuwa anashindwa kukaa nyumbani kwa sababu kila akiona nguo ya mtoto inalia. Kwa hivyo tukarudi tena polisi kustaki. Tumetoka kitu cha ajabu, walituambia kila kitu ambacho sisi tuliongea police station.
Katika hili
Mpaka mkuu wa idara akastuka.
Yeah.
ni muhimu tukumbuke tahadhari aliyowahi kuitoa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Akasema kwani kwa hii police station, ule mkuu wa upelelezi alistuka sana kushangaa tulipomweleza.
Mwalimu Nyerere alisema yafuatayo kuhusu hatari ya wapambe na machawa.
Tumepigiwa simu, tumeambiwa tulikuwa na wewe, tumeongea hivi na hivi. Alistuka. Akasema sasa jamani, kama imeenda hivi kitu ni kubwa, pesa zimemwagwa.
Alisema yafuatayo: kila nilipokuwa nikitaka kung'atuka,
Na mzee akapiga simu akasema nimetumia pesa,
Ndio.
walikuwa wakiniambia, Mwalimu, endelea tu, hii nchi ni changa na
huyu mtoto sasa ndo nitamtumia. Basi nikavunjika moyo.
Sawa.
umeitoa mbali.
Mama alikuwa analia, tukakaa kwa hoteli kuomboleza siku 3.
Nchi hii haitaendelea bila wewe.
Sawa.
Na nikamwambia mama, tukiendelea kulia Mungu atatusaidia.
Nami niliendelea hadi pale nilipokuja kugundua kumbe nchi changa walioiongelea ni familia zao na hazitaendelea.
Mtoto ameenda, wacha nisubiri, labda tutakutana naye akiwa na miaka 18. Lakini nikamwambia mtoto wangu atanijua, hata wahi nipiga risasi wala chochote, atanijua.
Yeah.
Nilikuwa na hiyo uhakika kwa sababu mtoto mwenyewe nilikuwa nimemwomba kwa Mungu.
Sawa. Okay.
Kwa hivyo akapelekwa kwa kambi. Kitu cha ajabu, mama mmoja, kumbe watoto si wangu peke yake, kulikuwa na watoto wengi wametekwa, wameanza kutrainiwa wakiwa wadogo.
Ambao wametekwa. Sawa.
Sasa mama mmoja ule anayewapikia uji, sijui alifikiria nini,
Mwalimu anasema,
Yeah.
akasema hapana, mtoto amechukuliwa bure, ni babake kuteswa, na akamtorosha
nami niliendelea hadi pale nilipokuja kugundua kumbe nchi changa walioiongelea ni familia
Sawa.
akampeleka kituo cha polisi.
zao na hazitaendelea bila mimi kuwepo madarakani, maana walikuwa hawana uhakika kama rais ajaye atawaacha katika nafasi
Ndio polisi wakampigia simu. Kuja nikakuta mtoto hapa ananiita mjomba, alikuwa amekaa miezi 3.
Oh, sawa.
walizokuwa nazo.
Ananiita mjomba. Anko.
Okay.
Kachukua mtoto wangu, nikakuta ule mama pale, nikamwambia mkubwa wa kituo haina haja ya kumshika, mwachilieni.
Ndugu zangu na wanachama wenzangu, nataka nizungumzie ukomo wa madaraka
Okay.
Achilia, akaachilia, nikarudi nyumbani na mtoto.
katika viti maalum vya wabunge na madiwani.
Sasa mpaka leo watoto wetu tunaenda tukiwabadilisha shule, ni ngumu juu ya wapi exactly.
Ah, sawa.
Ukomo wa madaraka unahitajika pia katika swala nyeti la ubunge na udiwani wa viti maalum.
Imenitia uoga hata kuleta mtu kwangu, kwa sababu huwezi jua huyu mtu unamleta kwako, kesho ataambia Alshabab ama ataambia nani pale ulipo.
Wote tu mashahidi wa jinsi ambavyo swala la mgawanyo na namna ya kuwapata wabunge na madiwani wa viti maalum limeleta
So watoto wangu siendigi nao supermarket, sitembei nao, kwa sababu watu wengi mpaka sasa hawajui watoto wangu vile wanakaa.
Ah.
mgawanyiko mkubwa na kutishia umoja ndani ya chama chetu.
Hata picha ya mke wangu kuipata kwa mitandao zangu ni ngumu,
Okay.
Mara baada ya uchaguzi mkuu wa 2020, ilibidi chama chetu
hawajui sura ya mtoto iko vipi sasa. Nimeificha kabisa kutoka kwa mitandao.
Okay.
kiwafukuze wanachama karibu viongozi waandamizi wote wa BAWACHA kwa sababu ya kukubali kwao kurubuniwa na serikali ya Magufuli ili wafanywe wabunge wa viti maalum.
Hakuna mtu ajua Malik anakaa vipi, hakuna mtu ajua Precious anakaa vipi, hakuna mtu ajua Shenasi anakaa vipi. Hata mama kwa saizi wale wanaomjua ni miaka 7 iliyopita. Kwa saizi hakuna hata kwa mtandao picha yake.
Hadi hivi leo wabunge hao feki wanajulikana kama COVID-19, kuashiria ubaya wa kitendo
Wale watoto wangu wa adoption nilio adopt picha zao zinakaa pale,
Okay.
walichokifanya dhidi ya chama chetu.
lakini wangu binafsi huwezi kuona.
Okay.
Utaratibu wa wabunge na madiwani wa viti maalum
So ndo hivyo Mungu akatuvukishia.
Sawa.
Kwa hivyo watoto ninawachunga sana, kuwabadilisha shule sana bila sababu.
uliwekwa katika katiba ya nchi yetu ili kuwezesha wanawake kupata uzoefu
Ah.
Nikiona tu kuna kitu kimetendeka, wameanza kujulikana kidogo ya kwamba ni watoto wa Adam Haji, na wahamisha kwa shule.
na uwezo wa kisiasa na kiuchumi katika shughuli za bunge na halmashauri za serikali za mitaa.
Oh.
Na sasa wameshakuwa wakubwa, si kama zamani.
Kwa sababu ya ubovu wa katiba ya nchi yetu,
Okay.
Namshukuru Mungu wamekuwa wakubwa sana.
utaratibu huu haukuwekewa masharti ya ukomo wa utumishi wa wabunge na madiwani hao ili kuwezesha wanawake wengi zaidi
Sawa. Kuna ule wakati ambao ulikuwa baada ya kutangaza ile kuokoka, kumfuata Yesu, ulikwenda porini,
Yes.
kupata fursa za kujijengea
ukaishi miezi
8
uzoefu na uwezo wa
8.
kuanzia mwezi wa pili mpaka wa 10.
kuwa wabunge na madiwani.
Sawa. Siku ile ulitueleza nafikiri miezi
Yes.
Matokeo yake ni kwamba tumejikuta tukikabiliwa na uwezekano wa kuwa na wabunge na
kama 3 ya mwanzo. Ukituambia kupata nafasi utatueleza ile mitano iliyobaki.
Yes.
madiwani wa kudumu wa viti maalum
Wakati rafiki yangu alikuwa ameshauliwa.
Yes.
katika nchi yetu na katika chama chetu.
Alikuja mwezi wa 3 na akauliwa. Nikarudi kubaki peke yangu. If there is the worst time ambayo nimeshawahi kuona maishani mwangu ni hiyo.
Ukomo wa madaraka kwa wabunge na madiwani wa viti maalum wanaotokana na chama chetu utapanua fursa
Ilikuwaje?
Kwanza upweke.
kwa wanachama wengi zaidi wa BAWACHA kuwa wabunge na madiwani wa viti maalum na hivyo na wao kujengewa uzoefu na uwezo katika shughuli za kibunge na halmashauri za serikali za mitaa.
Nilikuwa mpweke nikazoea. Alafu nilikuwa nimepata tena mtu wa kuongea naye na akaondoka. Pili, nimemzika rafiki yangu mkubwa ambaye alikuwa ananipa tumaini kila siku.
Ndio.
Kila siku alikuwa ananipa tumaini.
Utaratibu huu utawezesha utekelezaji kivitendo
So mara nyingi nilikuwa nakaa kwa kaburi yake.
Sawa.
wa lengo la mwanzo la kuwa na wabunge na madiwani wa viti maalum katika vyombo vya uwakilishi wa wananchi.
Ninakaa pale, unajua nimerudisha tu mchanga hivi. Nakaa pale na namuongelesha. Kila siku nilikuwa namueleza, nikiamini ananisikia.
Ndugu zangu, niruhusuni nizungumzie mfumo wa uchaguzi wa chama.
Nilikuwa namueleza vile nilikuwa naendelea na nilikuwa nalia sana.
Namueleza vile nimemiss, nilikuwa nafika hapo naambia Abdurashid nimekumiss.
Eneo lingine linalohitaji maboresho ya katiba ya chama ni swala la uchaguzi wa ngazi mbalimbali ndani ya chama chetu.
Jana usiku nilienda nikachukua chakula kwa pipa, nimerudi nayo nimekula, imebaki kiasi fulani. Hata alikuwa namueleza kiasi imebaki.
Kama nilivyosema mwanzoni, bado tuko katika mchakato wa chaguzi za chama ulioanza mapema mwaka jana.
Nikaambia leo basi Alshabab wamepita, nimejificha kidogo nishikwe. Unaona sasa.
Pamoja na ukweli kwamba chaguzi hizi bado hazijakamilika hadi sasa, itakuwa kosa kubwa kusema kwamba bado ni mapema sana kujifunza masomo muhimu ya chaguzi ambazo tayari zimekwisha fanyika.
Kuna siku nilikuwa nimepoteza kiatu, nikamwambia leo nimedungwa na mwiba, nilikuwa nakimbia Alshabab nikapoteza kiatu moja. Sasa sina kiatu moja. Sasa yani nilikuwa namueleza everything. So kila siku nilikuwa najiweka pain bila ya kujua, kwa sababu siondoki pale, umenielewa eh?
Mimi binafsi nimejifunza masomo mawili makuu. La kwanza ni umuhimu mkuu wa kuzingatia na kuheshimu katiba ya chama
Kila siku nampigia story, mimi nafikiri najiponya, kumbe ni pain najiweka kila siku.
Ndio.
katika taratibu zote za uchaguzi.
So namueleza leo, siku nyingine nimeenda porini town, nikakuta watu hawalali, ni kama wanachunga, siku tatu sina chakula.
Kuacha kuzingatia na kuheshimu katiba ya chama ni kukaribisha kila aina ya uhuni, rushwa, uonevu na mambo ya hovyo katika uendeshaji wa chaguzi za chama chetu.
Nikakuja nikamwambia Abdurashid, unaona kama ungalikuwa hai ungalinipatia akili ya kufanya, saa hii sina mimi, sasa hakuna chakula, watu hawalali, wakanipatia nafasi ya kukula.
Matokeo yake ni kupatikana kwa viongozi wa chama wasiokidhi mahitaji ya chama katika nyakati hizi
Sasa mimi hata sina mtu wa kuniongelesha. Sasa we unaendeleaje?
Ndio.
Na namuuliza unaendeleaje, umemuona huyu Yesu baada ya kufa?
ngumu za utawala wa kiimla usiokubali ushindani wa kiuchaguzi.
Uliona labda huko Wakristo anakaa vipi?
Aidha, matokeo ya kuachana na taratibu za kikatiba ya kuendesha chaguzi za ndani ya chama
Yani namuuliza maswali tu, yani angalau nipate mtu wa kuongea naye.
Sawa.
kunazaa migogoro na mipasuko katika chama ambayo inakidhoofisha chama katika nyakati hizi ngumu na za hatari.
So sikuwa najua inani pain, kwa sababu kila nilikuwa niongea naye nalia, but mimi sikujua. So it was every day it was pain.
Okay.
Kwa vyovyote vile, ni lazima turudi katika kuendesha chaguzi na shughuli nyingine za chama kwa kuzingatia na kuheshimu katiba yetu.
Kama siko mpweke, ninatamani kitu fulani. Unajua zamani nilikuwa naambia Abdurashid, hey, natamani kitu fulani. Ananiambia sasa tutafanya hivi, tutafanya sasa, sina mtu tena. Naona mimi naye sikuwa mjanja, kwa sababu mimi ni mtu wa familia, nilizaliwa nyumbani, nilikuta hela nyumbani, so hatukuwa tunatoka toka.
Kufanya hivyo kutatuweka salama. Utaratibu mwingine wowote utatupeleka mahali ambapo ni maadui zetu pekee ndio wanaotuombea twende huko.
Abdurashid ni ule kijana ametoka toka, akasoma shule ya serikali. Mimi sijasoma shule ya serikali, nimesoma private.
Sawa.
Yeye anajua vitu vingi sana, alikuwa msaada kwangu sana.
Tusiwasaidie maadui zetu katika maombi yao hayo.
Sasa ndio hiyo haya, sasa sijui nitatokaje, sijui vile nitapata Biblia.
Turudi kwenye katiba ya chama. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, somo la pili ambalo nimejifunza kutokana na chaguzi zinazoendelea ndani ya chama chetu ni haja kubwa ya kuwa na mfumo huru wa kusimamia na kuendesha chaguzi zetu za chama.
Naambia Abdurashid, sasa bwana, mimi nimekuzika, mimi nitazikwa na nani sasa nikikufa? Nikaanza imagination, labda nitakuwa nimelala nimekufa, nimeoza, hakuna mtu anajua pale mimi niko, labda wanyama watanikula. So it was, alafu saa ingine mtumishi wa Mungu unanyeshewa na mvua, mvua ikauki, sio kama umenielewa.
Kama ambavyo tunahitaji tume huru ya uchaguzi na mfumo huru wa
Nakuelewa.
Siku mbili usiku na mchana umesimama unalia, unashikwa na malaria, unatetemeka, inakuja tu inaisha.
uchaguzi katika chaguzi zetu za umma, ndivyo tunavyohitaji chombo huru cha kusimamia chaguzi zetu za ndani ya chama.
So it was, ilikuwa ni wakati mgumu sana kwangu. Kama kuna kipindi ilikuwa ngumu ni hiyo.
Wanachama wetu wanaotaka kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika chama lazima wawe na uhakika kwamba watatendewa haki
Okay. Sawa. Kuna wakati ambao ulikata tamaa na ukatueleza kwamba Mungu alikutokea mara
Nne.
na
ni 4 times
Yes.
wasimamizi wa uchaguzi katika
ukiwa umekata tamaa sana.
Yes.
Ili
hatua zote za mchakato wa uchaguzi.
Sasa nikaamua kabisa nirudi nyumbani, nikaenda kwa kaburi ya Abdurashid nikamwelezea mimi nimeshindwa.
Wale wasioridhika na matokeo au na mchakato wa uchaguzi lazima wawe na uhakika kwamba rufaa zao zitasikilizwa katika wakati
Nakwambia tu kweli, nilimwambia those words, nimeshindwa.
Sawa.
mwafaka na chombo cha rufaa kilicho huru.
Nimeshindwa kabisa. Wacha nirudi nyumbani nipone, alafu niangalie.
Haya yote yanawezekana endapo tutarekebisha katiba yetu ya chama ili kuweka mfumo huru wa kusimamia chaguzi za chama.
Sasa nikapiga hesabu nisiende mchana, niende kama saa 2 usiku ndio nikute baba nyumbani. Mchana naweza kukutana na vijana barabarani wakaniua kabla sijafika kwa baba, juu wanatafuta kafini.
Kama chama tunaweza kuchukua mfumo wa uchaguzi kama ule unaotumiwa kwenye chaguzi za chama cha mawakili wa Tanganyika, yaani TLS,
So saa 2 nikaanza safari hivi, ndio Yesu akanitokea. Akaniuliza, huniamini? That was the word aliniuliza, huniamini?
Na.
na kuuboresha ili kukidhi mahitaji na mazingira ya chama cha siasa cha upinzani kama Chadema.
Na nikaanguka chini nikamwambia baba, nikuamini sana, lakini nimeishiwa na nguvu. Nikiwa nimelala chini ninalia, nikalala.
Ndugu zangu na wanachama wenzangu, sasa nataka nizungumzie masuala ya fedha na rasilimali za chama.
Sijui usingizi ilitoka wapi. Mimi nilijikuta saa 7 usiku. Nikaamka, nikarudi tena kwa maisha. Lakini siku hiyo nilikuwa nimekata tamaa. Kama si yani Yesu kutokea, ai, nilikuwa nishakata tamaa.
Chama chetu pia kinahitaji utaratibu mpya na
Sasa sijui neno, sijui kuomba, sijui chochote.
Ndio, ndio.
bora wa kutafuta, kusimamia na kutumia fedha na rasilimali nyingine za chama.
Tunaishi kwa imani, na imani imefika pahali imekataa completely. Ndio hiyo
Hiyo ni mara ya kwanza.
Kwanza,
ya kwanza.
Uliniambia ziko mara 4.
Mara tatu wakati mamangu ameuawa.
tunahitaji kuunda idara au kitengo ambacho kitakuwa na jukumu moja kuu:
Alikatwakatwa na msumeno vibaya sana.
Ilikuwaje?
Kichwa alishikwa na baba akiwa ameokoka.
kutafuta fedha na rasilimali kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za chama.
Baba akamwambia acha wokovu, akakataa. Akachukua msumeno wa stima ile kubwa.
Utaratibu wa kutegemea mtu mmoja kuwa mtafutaji mkuu wa fedha na rasilimali za kuendeshea shughuli za chama ni wa hatari na unatengeneza utegemezi usiokuwa na afya au manufaa yoyote kwa chama.
Yani kichwa ya mamangu ilikatwa piece zile niliziunganisha piece ilikatwa kama 14 kama sijakosea. Zile niliziokota piece. Ujue ubongo sikuokota. Juu ubongo wote ulimwagika.
Okay.
Na nyama mikono nikaunganisha na nikaomba Mungu na maombi hayakuja.
Naomba kurudia. Utaratibu wa kutegemea mtu mmoja
Nilikuwa nimekomaa kipindi hiyo,
Okay.
kuwa mtafutaji mkuu wa fedha na rasilimali za kuendeshea shughuli za chama
lakini nilivunjika moyo sana.
Mama aliokokaje?
ni wa
Nani alianza
Sijui
hatari na
kumpa neno?
nikienda mbinguni nitajua.
unatengeneza utegemezi usiokuwa na
Kwa hiyo
Sijui.
afya au manufaa yoyote kwa chama.
taarifa zilikufikia tu.
Zimenifikia mamako anauliwa.
Aidha, utaratibu huo unaibua maswali mengi yasiyopendeza kuhusu umiliki wa fedha na rasilimali hizo na uwazi na uwajibikaji katika matumizi yake.
Nikakimbia Na nikamlilia baba sana anipe mamangu. Nilimwambia baba, nichukue uniue, lakini mama mwachilie. That was my word. Na nilikuwa tayari kabisa, yani nikalie kiti anichinje, lakini arelease mama.
Pili,
Eh.
That was it.
tunahitaji kutengeneza utaratibu bora zaidi wa mgawanyo wa fedha na rasilimali za chama kwa
Na mamangu alikuwa ananieleza kwamba umechunga ushuhuda wako, acha mimi nichunge yangu.
Eh.
kuzingatia mazingira na mahitaji halisi ya chama.
That was my mother's word.
Okay.
Na akakataa kabisa, akamwambia Jumane, nimekuzalia wanaume sana, nimekupenda, sasa nimependa Yesu, siwezi badilika.
Kwa kuangalia muundo wa chama, muundo wa kikatiba wa chama chetu, shughuli nyingi na kubwa za chama zinafanyika katika ngazi za kanda, mikoa, wilaya na
So mamangu amekufa akiwa hajui Yesu ni nani vizuri, hata hajui neno, hata mimi sijui nani amemhubiria akaokoka.
Ndio, ndio.
majimbo na ngazi za chini zaidi.
I don't know. Nimekuta tu akiwa anauliwa.
Aidha,
So
Okay.
ngazi hizi za chama zina viongozi, watendaji na hata wataalamu wenye uwezo wa kutekeleza majukumu mengi ya chama katika maeneo yao.
unajua kitu moja Tabitha, mimi pia ni binadamu. Si ati kwa sababu nimeokoka mimi ni mhubiri ati mimi si binadamu. Na pili, nilikuambia kuanzia mwanzo ya kwamba mimi nilikuwa mtoto wa mama.
Katika mazingira haya, ni muhimu sehemu kubwa ya fedha
Nafikiri unakumbuka.
Nakumbuka.
na rasilimali za chama zielekezwe katika ngazi hizo ili kuwezesha ufanisi katika utendaji wa shughuli za chama na matumizi bora ya fedha na rasilimali hizo.
Yeah, nilikuwa real house. Mimi nilikuwa mtoto wa mama. Mimi babangu ni ule ananifuata kwa basi nikiwa naenda chuo, ananiambia wewe shika hii $100. Mamangu atakuja anikumbatie na alie, alafu ananikumbatia, mkono inaingia kwa mfuko, anaweka dola 400 huko, anaambia mwanangu.
Aidha, shughuli zote za chama zinazotakiwa kufanyika katika kanda, mikoa,
Yani alikuwa, yani bado ananiona mtoto, anaona kama siwezi kusurvive bila yeye.
Sawa.
wilaya na kadhalika zinatakiwa kufanyika katika ngazi hizo kwa kuzingatia hali yao halisi.
Chuo amekuja, yani naingia chuo, una report after one week mama amekuja kukuangalia, ashaanza kukushikashika hii sasa ukuli hai, afadhali sasa hata uachane na hii shule.
Ni jambo lisiloeleweka kisiasa na hata kiutendaji kwa shughuli za kawaida za chama kwenye kanda, mikoa,
Na ako serious, anagombana na mzee, anasema mtoto wake atakufa university.
Eh.
wilaya na majimbo kutekelezwa na maafisa wa chama kutoka makao makuu, wakati kuna utaalamu wa kutosha katika kanda, mikoa na au wilaya husika.
Yaani mama alikuwa anatuchunga kama mpaka tukiwa kwa nyumba yetu, ukienda hakuna picha ya mtoto wake akiwa mtu mkubwa wameweka. Amekataa, amekataa picha zetu tukiwa watoto. Anasema nendeni huko na ndevu zenu, mkirudi hapa nyinyi watoto wangu.
Naomba kurudia.
Sawa.
So she was a good mom.
Ni jambo lisiloeleweka kisiasa na hata kiutendaji kwa shughuli za kawaida za chama kwenye kanda, mikoa, wilaya na majimbo kutekelezwa na maafisa wa chama kutoka makao makuu wakati kuna utaalamu wa kutosha katika kanda, mikoa au wilaya husika.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Jioni ya leo namshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ambaye amenipatia nikawe mwalimu siku ya leo.
Ili kuhakikisha fedha na rasilimali hizo zinafika katika ngazi husika ya chama na kwa muda mwafaka, kunatakiwa kuwa na utaratibu ambapo fedha hizo zitapelekwa moja kwa moja kwenye akaunti ya ngazi husika,
Ninamshukuru Mungu sana kwa waandaaji wa hii semina. Mungu akaweze kuwabariki in the mighty name of Jesus Christ. Na washukuru pia wasikilizaji kwenda kusikiza semina hii, na ninajua mwisho wa semina hii kuna mtu atatoka na miujiza yake, kuna mtu atatoka na baraka yake, na kuna mtu ambaye atatoka na wokovu wake, kwa sababu ninaamini hata kuna watu ambao wataokoka in Jesus mighty name.
alafu ndio zirudishwe. Utaratibu huu utapunguza urasimu na usumbufu usiokuwa na lazima. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, naomba nizungumzie masuala yanayohusu sekretariat za chama. Sambamba na maboresho ya katiba ya chama niliyoyaelezea hapo juu, chama kinahitaji kuunda upya sekretariat za chama katika makao makuu na katika kanda, wilaya na majimbo.
Mimi naitwa Adam Haji Muhammad, ni Msomali kutoka Kismayu. Nimeokoka 1998 mwezi wa pili tarehe 6 Ijumaa saa 7 ndo niliokoka. Namshukuru Mungu baada ya kupitia yale ambayo nimepitia.
Jukumu hili ni muhimu.
Najua wengi wamesikia ushuhuda.
Hatua hii ya mapambano ya kidemokrasia katika mazingira ya utawala wa kiimla usiokubali ushindani wa kiuchaguzi yanatudai tuwe na sekretariat ya makao makuu na sekretariat za kanda, mikoa, wilaya na majimbo zenye weledi mkubwa wa masuala mbalimbali yatakayo ikikabili chama chetu katika kipindi hiki.
Mungu akanielekeza kuwa mhubiri na akaniongoza katika njia zake, na hii ni mwaka wangu wa 20 nafikiri kama sijakosea, kuwa mhubiri, si kuokoka tu, kuwa mhubiri. Na ninamshukuru Mungu kwa hilo jambo sana na tena sana na tena sana. Na leo nimepewa somo la nyota, na ni somo ambalo nalipenda.
Kwa sababu hiyo, chama kitahitaji kuongeza nguvu ya idadi na utaalamu katika sekretariati zake za makao makuu na katika ngazi zote za chini yake ili kuongeza ufanisi katika shughuli za chama.
Nimelifundisha kwa muda mrefu, nimelifundisha kwa nchi tofauti. Nafikiri nilianza kulifundisha Uganda miaka kama 10 iliyopita, ndo nilianza kufundisha Uganda. Ilileta taharuki sana, watu wakajiuliza hili somo ni lipi?
Ndugu zangu, naomba kuhitimisha.
Wakati hiyo kuna masomo yalikuwa hayajaingia kanisani.
Masuala yote haya ninayopendekeza kuboreshwa yanahitaji aina mpya ya uongozi wenye mawazo na fikra mpya.
Unajua, tunapoendelea kama Wakristo kuingia katika utukufu ambao ni mkuu, lazima tupate revelation ambayo ni kuu. Mimi wanaambia watu ya kwamba kila siku Mungu anachambua revelation yake kama kitunguu.
Katiba yetu ya chama inataka kiongozi awe na sifa mahususi ya kuwa na uzoefu katika masuala ya uongozi wa jumuiya katika nyanja za kisiasa au kwenye utumishi wa umma au taasisi mbalimbali.
Tusipokuwa tayari kuchambua na yeye, tutabaki kama traditional churches. Traditional churches si kanisa ambazo hazina Roho Mtakatifu, ni kanisa ambazo hazina revelation endelezi ambayo inaendelea na ambayo ni ya sasa.
Vile vile kiongozi anatakiwa na katiba yetu kuwa na kipaji cha ubunifu, uwajibikaji na uadilifu, kwani vyote hivi ni muhimu kwa kiongozi bora na mahiri.
Na ninamshukuru, miaka hiyo ilitatiza watu. Nakumbuka niliporudi Kenya nikaitwa na jumuiya ya wachungaji kuulizwa maswali tu na nikajijibu tu, na nashukuru Mungu kufika sasa watu wengi wamekubaliana nayo, wamejua hiki kitu kipo.
Hayo ni maneno ya katiba ya chama. Ninapenda kuamini kwamba kwa uzoefu wangu wa kitaaluma na kisiasa, kwa historia yangu ya utumishi katika chama, bungeni na kwingineko, na kwa msimamo wangu thabiti na usiotetereka, ninazo sifa na uwezo wa kusimamia maboresho yote yanayohitajika katika uendeshaji bora wa shughuli za chama chetu katika kipindi hiki kigumu.
Kwanza nilianza na hili neno miaka 10 iliyopita, na naomba nianze naye leo.
Nitaendelea kuyafafanua masuala haya na mengineyo mengi katika siku na wiki za kuelekea uchaguzi wa chama katika ngazi hii muhimu ya chama chetu. Aidha, ninawakaribisheni wote katika kuyajadili na kuyaboresha mapendekezo yangu haya kwa kadri mtakavyoona inafaa. Nawashukuruni wote kwa kuitikia wito wangu wa kuwa pamoja nami katika siku hii ya leo, na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.